Habari za asubuhi. Leo ni Ijumaa Februari 28, 2020.
Yap.
Karibu sana kwenye usomaji na uchambuzi wa magazeti. Jina langu naitwa Kayla Medy na mwenzangu hapa.
Babuu wa Kitaa aka Mkulungwa. Oh, sio mchezo. Vipi Jumaa yako ikoje mama?
Ijumaa yangu alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anasaidia, ndo kama hivyo tumepewa pumzi kwanza, hiyo ni baraka ya kwanza.
Ah, tumeamka fresh kabisa.
Kuna watu wako mahospitalini saizi, wako ICU.
Ndio, ndio,
Kuna wengine ambao walitamani kuiona leo, lakini ndo kama hivyo Mwenyezi Mungu amechukua maisha yao. Si kwamba sio bora, hapana, ni bora, lakini mimi nimepewa siku nyingine ya kujaribu, ya kufanya vizuri.
ndio. Mm.
Nasema alhamdulillah, it's a blessing.
Alhamdulillah. It's a blessing kweli. Aha, tuna magazeti gani mama?
Kama kawaida yetu tuna gazeti la Mwananchi Tanzania, tuna gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, tuna gazeti la Tanzania Daima Sauti ya Watu, tuna gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, pia bila kusahau gazeti la Uhuru Kweli Daima na gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu.
Nne.
Lakini kwa kuanza habari za kitaifa na kimataifa, gazeti ambalo tunaanza nao ni gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari kubwa ni kuhusiana na maaskofu watoa waraka mzito. Ni kanisa la Katoliki wataka watawala wa kisiasa utawala wa kisiasa uwe ndani ya mipaka ya sheria ya kimaadili, na habari hiyo soma katika ukurasa wa 4.
Unakumbuka waraka wa kwanza wa maaskofu? Ukumbuke? Ah, kuna waraka waliotoaga au ulileta mushkeli kidogo. Huu utakuwa waraka wa pili sasa.
Okay.
Mm.
Okay. Na so ukitaka kusoma habari hiyo nunua gazeti kutoka ukurasa wa 4 ujisomee kwa kina. Lakini mahakama ya ruhusu Rugemalira kutema nyongo kortini, na habari hiyo isomea katika ukurasa wa 6. Mambo ni mengi sana.
Mzee amekaza. Mzee amekaza, mzee anakwambia yeye bwana usiki na huo mchongo. Kwa hiyo kesi anatakiwa aondolewe kwenye kesi ya hujumu uchumi.
Ehe, na ameruhusiwa hapa kutoa nyongo zake kortini.
Aha. Of course wamwambia apeleke hoja zake kotini. Mzee amekaza, sio mchezo. Wengine watu walipeleka ripoti zao kwa DPP na kukubali kwamba bwana DPP nimetubu bwana.
Sisi
Mimi nimeshakubali matokeo, mzigo huo. Mzee akamwambia hapana. Mimi sijafanya chochote wala sihusiki.
sio mimi sihusiki.
Huu mchongo sio mchongo wangu. Ah,
Okay, kupata habari kamili nunua gazeti lako katika ukurasa wa 6 ujisomee kwa kina, bila kusahau habari nyingine sema omba omba da katika mtihani mzito, ni habari ambayo isomea katika ukurasa wa 6 kupitia gazeti. Lakini kwenye upande wa jamii tunaona bodaboda walivyomdhibiti mtu aliyemjeruhi mpenzi kwa risasi, na habari hiyo isomea katika ukurasa wa 3. Ndio turudi kule kule, pengine wivu, pengine si ni vitu vingine.
hatari sana. Em nikuulize hii issue ya ombaomba, kuna vicaption vilikuwa vinatembea tembea katikati hapa, vikiwa vinasema kwamba ukimpa fedha ombaomba yoyote barabarani unapigwa faini.
Unatupa fine. Ndio.
Kwa hatakiwi kuagia chochote hao.
Hutakiwi kabisa.
Yaani hiyo ni official statement kabisa kutoka kwa serikali.
Kwamba hairuhusiwi yeye. Kwa ufupi tukisema endapo okay, utembeapo barabarani katikati za jiji la Dar es Salaam, si ajabu kukutana na watu wanaombaomba fedha maarufu kama ombaomba.
Mm.
Miongoni mwao wapo watu wenye ulemavu ambao wanaonekana kweli wanahitaji msaada, lakini pia kuna wao waliokamilika viungo na nasiha njema, sijui ni nini, lakini mwisho wa siku akimaanisha kwamba kuna wale ambao wazima.
Mm. Kwa sasa hapa tufanyaje? Ina maana tunatakiwa tusiwape wale ambao wamekamilika kiviungo au tusiwape pia hadi walemavu kabisa.
Sijajua mkanganyiko hivyo, lakini wamesema kwamba omba omba kwa ujumla nadhani. Anyways, habari hiyo isomea katika ukurasa wa 6, na huu ndio muonekano wa gazeti hili leo tarehe 28 Februari.
Da, sio mchezo.
Leo ni Ijumaa kama unavyoona, panua gazeti lako ujipatie habari kwa kina. Jana, kabla ya kusoma hii habari, jana kuna viclip ambavyo vilikuwa vimetembea tembea kuhusiana na Kia kusema kwamba wamedhibiti wageni na vitu vingine.
Mm.
Lakini jana pia napo Saudi Arabia yazuia wageni kutembelea Maka na Madina. Nikukumbushe tu hichi ni kipindi ambacho Maka wanapokea wageni wengi zaidi kwa sababu ya ibada ya Hija, ambapo kwenye upande wa Maka pamoja na Madina.
Ndio.
Lakini Saudi Arabia wamesema okay, sawa tunampenda Mwenyezi Mungu na sawa tunaabudu, lakini kwa kipindi cha sasa hivi tupumzike huko huko, hizi ibada zitafanyika na Wanasaudia wenyewe.
Lakini pumzikieni kwanza huko huko. Yaani wamechora mstari yani. Wa huku wa huku wa huku wa huku.
Ehe. So ibada hiyo sasa hivi ya Hija itafanyika wale ambao wapo tu kule.
Aha.
Na wameona, na si dhambi kwa sababu wanajikinga, kwa sababu wanajua kabisa kwamba hakuna kitu kingine kinachoweza kuwakinga. Lakini kwetu sisi kwenye ile klipu ya hawa watu wa Kia wamesema kwamba mwanzoni sisi tulikuwa tunaweza kupokea wageni 50 wa China, lakini sasa hivi tunapokea mpaka 150.
Mm. 100.
Ina maana kuna 100 zaidi wameongezeka. Wakiulizwa wanasema oh bwana, sisi unajua Utalii, lakini pia sasa hivi kuna ugonjwa wa corona tunakimbia.
Hivi kwa mfano kama labda ugonjwa wa corona ndio ungekuwa unatokea sisi kwetu Tanzania, alafu inatokea sisi kama tunaelekea China hivi kwenda kupumzika au kwenye matembezi ya kawaida, unadhani wangeturuhusu kuingia kwa kiwango hicho kikubwa hivyo?
Wangetupokea? No, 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 no. Sio tu kwa kiwango hicho, wasingeruhusu kabisa Mtanzania au Mwafrika aingie kwenye mjo. Kama Saudi Arabia wamekataza, unadhani wa China wangekuwa na niliu, wangefanyaje? Wasingeturuhusu. Sasa sisi sijui, sitaki kuwashtumu kia.
Lakini kwenye ile clip nimemwona yule mfanyakazi wa Kia pale akisema kwamba wenyewe wanaokuja pia wamekuja wakijiprotect, kwa maana ya kwamba yani wako poa.
Sisi tuna uhakika gani kama wako safe?
Na tuna mashine kwanza sisi za kuwapimia.
Sidhani, siwezi kusema chochote juu ya hilo. But the fact kwamba tunapokea.
Basi kwa sababu hatuna uhakika wowote kuhusiana na hili swala, mimi naona tuiweke tu pembeni ya habari.
Lakini
Kuna uwezekano angalizo eh?
angalizo nadhani angalizo si lazima. Ni kweli tunahitaji watalii, ni kweli tunahitaji watu.
Unadhani pia kule nchini kwao wakiwa wanatoka kuja huku huwa hakuna vipimo vinavyofanywa kwamba bwana hawa jamaa kama wana ugonjwa huu, kwa nini tuwatoe nje ya nchi? Kwa nini tusibaki nao wakaendelea kupata treatment na nini na nini?
Mi siwezi kusema lolote, lakini tumeshaona mara nyingi watu wanapiga kelele kwenye mitandao na sehemu nyingine kwamba watu wanajaribu kupunguza watu bara la Afrika. Kwani mara ngapi tunapokea dawa ambazo pengine zimeruhusiwa huku na wakati mwingine zina madhara kwa Afrika au Watanzania? Ni mara ngapi? Kuna kipindi fulani hivi watu wanaweza kula mchele ule ambao ni wa plastiki, kwani haikupita sehemu ya kuangaliwa kwamba jamani, hii michele ni salama kwa watu kula au si salama?
Bana, sio mchezo.
So nadhani serikali iangalie kwenye upande mwingine. Je, tunahitaji sana hao watu waingie au lazima tuangalie usalama wetu? Anyways, habari hiyo jisome katika ukurasa wa 28 kupitia gazeti la Mwananchi Tanzania. Tunaenda kusoma habari gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa kabisa ni kuhusiana na Saudia.
Bado kelele imeendelea kupigiwa hiyo hiyo.
Saudi Arabia yazuia waumini kuingia hija. Yote ni kwa sababu kujikinga kwenye ugonjwa wa corona. Habari hiyo jisomea katika ukurasa wa pili. Saudia wameweza kuwakataza, sisi tunawakubali wageni wengi zaidi, tena haswa wa China. Sijui. Habari nyingine inasema DC apiga marufuku ngoma za vigodoro.
Ah, hii ngoma mwenyewe sitaki. Hiyo mwenyewe sitaki.
Okay. Kwa nini?
Ah, mimi nishapita pita mitaani, unakuta rafiki yangu kigodoro kinapigwa, afu unakuta mtoto labda wa miaka let's say 4 mpaka 5 na kuendelea, mtoto anafanya vitu ambavyo watu wazima wanavifanya pale. Unajua hizi ngoma ni ngoma zile ambazo unaona mzuka ukishakupanda watu wanamwaga radhi, watu wanavua nguo, watu wanajichanua, zile staili za kuinama hivi, afu chanda kama unakileta kwa juu hivi. Sasa unakuta mtoto naye vile vile anafanya, rafiki yangu. Na watu wanashangilia, ni umati unakuwa uko pale unashangilia.
Okay.
Sasa mimi nikipiga picha hivi binti zangu wale kweli wakishafika level ya kuanza kuona miaka 5, 4 mpaka 6 na kuendelea, wanaingia mtaani wanakutana na vibweka kama hivyo hapo.
Okay.
Nini wanachojifunza pale?
Inakuwa si sawa.
Nini ambacho wanakiona, nini ambacho wanakipata? Kwa hiyo yuko kwanza DC wa wapi?
Yeah, okay.
DC wa wapi ni mje tano?
Baadaye nunua gazeti lako ujisomee habari hiyo kwa kina katika ukurasa wa 10. Tena kwenye habari nyingine anasema Makinda afichua mbinu kufikia usawa kijinsia uchaguzi 2020, na habari hiyo inasomea katika ukurasa wa 3. Huku habari nyingine kuhusiana na Rugemalira akubaliwa kuwasilisha hoja kuondolewa kesi ya hujumu uchumi kakaza. Na habari hiyo soma katika ukurasa wa 2 kupitia gazeti hili la Nipashe.
Kakaza ndio.
Tunaenda kusoma gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Bado tupo katika upande wa habari za kitaifa na kimataifa. Habari kubwa ni kuhusiana na mhifadhi wa nyaraka taifa Irarua CCM ampa somo zito Rais John Pombe Magufuli, amuonya Dr. Bashiru anayehaha kurejesha wapinzani CCM. Na habari hiyo soma katika ukurasa wa 4. Kama unavyoona, huu ndio muonekano wa gazeti hili leo, Tanzania Daima, sauti ya watu, kama unavyoona hapo juu. Na habari nyingine sema Watanzania milioni 45 hatarini kupata minyoo. Moja
Bana, afu katika picha hapo unaona hii ndio minyoo kamba nilikuwa nakwambia.
Ile ambayo unaivuta
Minyoo mirefu, minyoo kamba hiyo. Hatari hiyo.
ishakutokea nini?
Sasa hiyo unatakiwa unaangalia vitu ambavyo unakula kula ovyo ovyo.
Unakula. Okay.
Minyoo kamba hiyo hatari hiyo.
Unasema mimi makachumbali kachumbali, haya vitu havijachemshwa chemshwa.
Unaweza hiyo hatari hiyo. Unaweza ukajikimbia ukiona utoa mnyoo. Kona lako unataka ukimbie.
Lakini je, nakuona ning'inia sasa.
Hatari sasa
Unakuwa unakimbia nini sasa?
ndio hapo sasa wewe sasa wafikiri lazima utaogopa. Hichi kitu gani tena kinaning'inia?
Okay, habari hiyo inasema katika ukurasa wa 5 kupitia gazeti la Tanzania Daima. Tunaenda kwenye habari nyingine sema watano mbaroni kwa tuhuma za mauaji Tabora. Na hapa tunaona picha ya mkuu wa mkoa wa Tabora, mmoja kati ya wakuu wa mkoa ambao mimi nawapenda sana. Wanafanya kazi zinaonekana sana.
Huyo mkurungwa huyo.
Habari nyingine nasema mkimbizi jela kwa kukutwa na vitambulisho. Na habari hiyo inasema katika ukurasa wa pili. Kumbe hairuhusiwi kuwa na vitambulisho wao.
Sasa inawezekana huyu mkimbizi, na maana ukishakuwa mkimbizi, whether ni mkimbizi wa nchi nyingine kuwa nchi nyingine. Kwa hiyo kama ni mkimbizi alikamatwa Tanzania, basi atakuwa sio raia wa Tanzania, ndio maana akawa mkimbizi. Na kwa mantiki hiyo basi kuna uwezekano atakuwa alikutwa na vitambulisho vya Tanzania.
Wa Tanzania, okay.
Kwa hiyo issue lazima ni kimeo. Huwezi kusurvive.
Okay.
Kumbuka nimekwambia utembee peke yako, kuna watu wako nyuma, kuna watu walikuwa wako naye, walikuwa wajui.
Okay. Okay. Habari hiyo isomea katika ukurasa wa pili. Hutembei peke yako, uko na watu wengine. Okay, tunaenda kwa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku.
Mkurungwa bado ana kiki tu juu. Mzee Rugemalira.
Habari kubwa ni kuhusiana na mahakama yaita hoja za James Rugemalira ni katika kutaka kuondolewa kwenye kesi aliyokabiliwa na kigogo wa IPTL. Upande wa mashtaka nao wapewa muda kwa ajili ya kujibu na kuzijibu, na habari hiyo soma katika ukurasa wa 5. Huu ndio muonekano wa gazeti hili leo kama unavyoona, mwenyewe anajisemea Mkurungwa amekaa hapo mbele.
Mkurungwa amekaza yuko mbele. Kila gazeti naona Mkurungwa.
Ehe, amekaa. Lakini habari nyingine nasema kigogo wa kampuni ya ujenzi SGR ahukumiwa kulipa milioni 100. Na habari hiyo nasema katika ukurasa wa 4. Habari kamili kwa nini amehukumiwa kulipa hizi pesa, upate habari kamili.
Chukua gazeti la Majira. Yep.
Habari nyingine sasa, serikali imedhibiti matukio ya uporaji fedha, ni habari ambayo inasema katika ukurasa wa 4. Okay, ni kwenye tuseme si ni vile vikoba nadhani mko tusome kiufupi. Nasema serikali imesema imefanikiwa kudhibiti matukio ya uporaji fedha kwa wafanyabiashara na wawekezaji, huku wakiwa katika mkakati maalum wa kuhakikisha wawekezaji na wafanyabiashara wanafanya shughuli zao za maendeleo kwa amani na utulivu pasina shaka yoyote.
Yoyote.
Okay, that's nice. Habari nyingine sema watano mbaroni tuhuma za mauaji, na habari hiyo sema katika ukurasa wa 4. Nunua gazeti lako jisomee kwa habari hiyo kwa kina kabisa. Tunaenda kusoma gazeti la Uhuru kweli daima, na habari kubwa ni kuhusiana na Mkapa afichua mazito ya Rais John Pombe Magufuli.
Magufuli.
Yapi hayo?
Gazeti la Uhuru. Kamata ukurasa wa pili.
Kujua
Mpango wote uko hapo.
unapata kuhusiana na rais mstaafu. Okay, habari nyingine nasema kiama chaja wasambazaji wa vitabu, na habari hiyo soma katika ukurasa wa pili kupitia gazeti hili. Lakini tuenda kwenye habari inasema aliyempa mwanaye kadi hadi kuoza majeraha afikishwa mahakamani. Aliyempiga, okay, kumradhi, aliyempiga mwanaye hadi kuoza majeraha afikishwa mahakamani, na habari hiyo soma katika ukurasa wa 21. Tuongee kama wewe ni mzazi ambaye una watoto.
Hatari hiyo. Hatari sana.
Uliwahi kufikia hatua ya kwamba ukakasirishwa na mwanao ukampiga mpaka ukaona kabisa kwamba hapa nimezidisha?
Hapana. Na mimi sitegemei kuwa na wachapa watoto wangu kwa maana ya kuwa kama adhabu. Ingawa ni wadogo bado, lakini kunao namna ambayo unaweza ukaona na mwanao nini, hata kama utamgusa. Unajua sisi wa Afrika tushazoea kidogo ile utamaduni wa kuwagusa kidogo watoto wetu, sababu muda mwingine inabidi iwe hivyo. Lakini sasa je, unaangalia na kiwango. Ikiwezekana unamtishia, umeelewa bwana, uwezo ukamchapa mtoto mpaka unamtoa majeraha. Hiyo ni kesi, ni tatizo lingine hilo.
Kweli.
Umeelewa bwana? Kwa hiyo huyu mkubwa ana haki nadhani ya kufika pale mahakamani.
Okay. Na habari hiyo isomea katika ukurasa wa 21. Nunua gazeti lako upate habari kwa kina. Lakini wazazi, hem tuangalie jinsi ya upigaji, kwa sababu sisi tunaamini kwamba tunamfunza mtoto, lakini hapana, unaweza ukamuua. Habari hii kupitia gazeti la Mtanzania, Fikra ya Kinifu. Habari kubwa ni ujumbe wa Kwaresma, waraka wa Katoliki wa umma na kupuliza, wataka wananchi kuheshimu mamlaka, viongozi wa hukumu kwa haki, siasa safi. Na habari hiyo soma katika ukurasa wa 4. Huku habari nyingine, corona yazua safari za Umra Saudi Arabia. Okay. Habari hiyo isome katika ukurasa wa 19. Ni ile habari kwamba jamani, mbaki hiyo Umra tutafanya sisi wenyewe.
Ndio maana yake wa huku wa huku wa huku wa huku. Mstari umechorwa katikati pale.
Na ukiangalia Saudia ni moja kati ya mataifa ambayo kiuchumi wako vizuri, na pengine labda pengine ikawa sio tabu, ni tabu, lakini pengine financially wako vizuri, pengine wangeweza kunaniliu kupambana na huu ugonjwa, kwa sababu ni moja kati ya mataifa yenye pesa duniani. Sisi wa Tanzania hiyo nguvu tunayo.
Si wenyewe tuna pesa, lakini da, hii corona sio nzuri. Si wenyewe tuna pesa unajua. Tuko vizuri.
Kuna siku niliona kuna mtu alisema kwamba hivi jamani, ugonjwa ukija kwetu sisi ambapo sisi hatuwezi kujifungia ndani wenyewe, kuvaa tu kile kidude peke yake siku nzima kwa umbea hatuwezi, tutakufa wengi.
Kwa hiyo Mbeya tutatumaliza faster.
Utatumaliza fast. Habari hiyo isomea katika ukurasa wa 19 kupitia gazeti la Mtanzania, Fikra Yakinifu. Habari nyingine nasema hatima kina Membe kujulikana leo. Kila siku nasema leo, jamani ni kweli leo?
Hebu tupitie pitie kidogo hapo.
Hapa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM leo imetarajia kutaja, si ndio, ya Dar es Salaam kutoa uamuzi kuhusu adhabu ya makada wake watatu wahojiwa na kamati ndogo ya udhibiti na wa nidhamu chini ya mwenyekiti wake. Endelea kusoma habari hiyo katika ukurasa wa 3. Hamna maelezo zaidi ya hayo.
Leo ndo tutajua.
Leo tutajua. Kufika Jumatatu na sisi tutakuwa na maelezo zaidi kwenye upande wa magazeti.
Ndio maana yake.
Tumetoka kwenye upande wa, tumekamilisha kwenye upande wa habari za kitaifa na kimataifa, tunaelekea upande wa pili wa magazeti ambayo ni upande wa burudani na michezo. Kupitia gazeti la Mwananchi Tanzania, habari kubwa ni kuhusiana na TFF ya watega Mkude pamoja na Morris. Kwenye upande gani sasa?
Bwana bwana. Mimi nadhani wapitie tu gazeti la Mwananchi. Aingia deep kidogo.
Okay, msimu mwingine wa Miss Tanzania yaja kivingine, na matumaini yangu safari kwenye huu mkakati tunaweza tukafanya maamuzi sahihi ya kumpata mrembo sahihi ambaye atakuja kuwakilisha Tanzania.
Kwani afanyikaji maamuzi sahihi?
Ni sawa, ni sahihi, nadhani sahihi zaidi. Si kwamba si sahihi, hapana, nasema sahihi zaidi. Kwa sababu
Wewe unapenda Miss Tanzania awe ni mtu aina gani, mwenye vision gani, mwenye
kwangu mimi kwanza kabisa ningekuwa natamani kwamba hizi harakati za kumtafuta Miss Tanzania zingefanyika mapema zaidi. Ufaransa mpaka saizi wana Miss Ufaransa, zamani sana walishafanya hivyo. Marekani vivyo hivyo. Yaani nchi za wenzetu Miss wa kuwakilisha nchi yao anakuwaga anapatikana mapema. Hata hii miradi sio ambayo Miss kama Miss akifika kule anatakiwa aonyeshe, anakuwa tayari kashaifanya mapema. Wanakuwa na time. Sasa sisi tunachagua saizi, tunakuwa kidogo kama tumekawia. Sijui umeelewa, tunakuwa kidogo kama tumekawia. So si walaumu, lakini pia nadhani tupo kwenye mkakati wa kuboresha.
Okay.
Nadhani yeah.
Sawa.
Habari nyingine sema mbivu mbichi FA yaibua kilio FDL, na habari hiyo soma katika kurasa wa 32. Kutano 4 idadi ya penalty ambazo Simba ilishinda kwa tabu dhidi ya Stand United, na habari hiyo unajipatia katika kurasa wa 32. Pia tunaenda kusoma gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lakini kabla ya kumaliza kwa gazeti la Mwananchi, huu ndio muonekano wake. Nunua gazeti lako ujipatie habari kwa kina. Gazeti la Nipashe ndio linalofuata. Habari kubwa ni kuhusiana na Simba ya pania kumaliza KMC. Okay. Unajua mimi bwana hakuna kitu nilichokifurahia, sijui kwa nini. Lakini nadhani kwenye upande wa michezo na burudani, hususan kwenye mpira wa miguu, Manara kama alikuwa peke yake hivi. Yaani unajua mimi kiukweli sio mtu wa wananiliu sana, lakini Manara kama alikuwa peke yake, lakini Jerry Muro nadhani alivyokuja kama alichokiongea chochote, lakini I believe kama amechangamsha, yani kama amewachafua tu si watu wa Simba, lakini kwenye upande wa pili I believe
Kwa hiyo nataka kuniambia katika swala la usemaji kwamba Manara alikuwa anatamba yeye, kwamba wasemaji wa timu zingine zote walikuwa hawaonekani.
sana peke yake aonekane
Kwa hiyo ilibidi tu mtu kama Jerry Muro aje amtekenye kidogo.
aje,
Ndio maana yako.
ndio maana yangu.
Sawa.
Okay. Tunaenda kusoma habari hiyo tumejipata katika ukurasa wa 30. Tunaenda kusoma gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Habari kubwa ni kuhusiana na Yanga wampuuza Jerry Muro, na habari hiyo soma katika ukurasa wa 24 kupitia.
Umempuuzaje? Kamata gazeti la Tanzania Daima. Aha.
Habari nyingine sema nahodha wa wasichana under 17 ajimwambafai. Kwenye upande gani sasa? Nunua gazeti lako kwenye ukurasa wa 23 ujisomea habari kwa kina, na huu ndio muonekano wa gazeti hilo kama unavyoona tarehe 28. Nunua gazeti lako ujisomee kwa kina. Habari nyingine sema Yanga yawasha taa ya kijani VPL, yawaandalia mikakati mizito Simba. Ni habari ambayo isomea katika ukurasa wa 22 kupitia gazeti hili. Nunua gazeti lako uangalie ni kwa nini wanasema Yanga wamewashia taa za kijani VPL, huku kikosi cha Uganda wasichana under 17 kuwasili leo, na habari hiyo sijui unaisomea katika ukurasa wa 22 pia. Okay. Tunaenda kusoma gazeti la Uhuru kweli daima. Habari kubwa ni kuhusiana na Yanga Kabwili kikao kizito, ni habari ambayo isomea katika ukurasa wa 23.
Kizito.
Lakini kwa habari picha hapa tunaona ni yale mambo ya umisi. Mkurugenzi wa kampuni ya Look Limited, waandaji wa mashindano ya urembo nchini, Basila Mwanakuzi akizungumza na wakati wa uzinduzi wa mashindano ya Miss Tanzania 2020 Dar es Salaam jana. Kushoto ni Miss Tanzania anayemaliza muda wake Sylvia Sebastian, kama unavyomuona hapa kwenye picha, mrembo huyo yuko
Mtoto kasimamia kucha. Au unasemaje?
Ukimaanisha
Kasimamia kucha yani. Wewe mwenyewe umesimamia kucha.
ukimaanisha
Yaani mtoto fulani mkali, yani amazing.
okay.
Au wewe hujikubali?
Najikubali.
Umesimamia kucha. Ah, tena.
Habari hiyo inasema katika ukurasa wa 22 kupitia gazeti la Uhuru kweli daima. Habari nyingine inasema Simba na KMC hapatoshi, ni habari ambayo isomea katika ukurasa wa 23. Lakini TOT kuja na twende na JPM 2020.
Hebu ngoja kwanza kabla hujaenda kwenye gazeti lingine. Kwenye masuala haya ya Miss haya. Hivi ili uwe Miss Tanzania ni kweli lazima uwe unajua Kiingereza yani? Yaani Kiingereza ni mchongo kabisa.
Kiingereza
Au kuna baadhi ya point unazipata kwa sababu ya Kiingereza?
pengine labda kwa mfano kwa sababu ya unaenda kwenye mashindano ya kimataifa, na ili uwe iwe rahisi kwa kweli kuwasiliana na wengine wa kimataifa ni bora,
Kuna ma translator unajua duniani. Na ndio maana hadi kuna marais kabisa wa nchi zingine hawaongei lugha ya Kiingereza, wanaongea lugha zao.
ni kweli, lakini ni uko sahihi kabisa.
Sasa wewe nipe sababu ya msingi. Ni kwamba ili point upate baadhi ya points ni lazima unaongea Kiingereza.
Sababu ya msingi hapana, lakini kwako wewe inakupa point. Kwa mfano unafika mbele za watu, unaweza ukacommunicate na huyo mtu moja kwa moja rahisi, tofauti kumtafuta mtu wa tatu ili tuongee, kwa sababu maongezi yanapoa,
Haiwezi kupoa.
haiwezi kupoa.
Haiwezi kupoa kwa sababu mimi nimeshaona tangu mashindano haya yakaanzishwa kitambo tu. Unakuta msichana mrembo kabisa yani ana struggle kwa kuongea Kiingereza pale mbele ya hadhara.
Kuongea.
Na ni mzuri na ana vigezo lakini ana sasa unakuta mtu anatapatapa kwa sababu labda anaamini akiongea Kiingereza ndio anapiga anapata point nyingi.
Japo kuongea Kiswahili sio shida pia.
Si unanielewa?
Hapana bwana, hapana.
Anahangaika, anaongea broken pale, anaongea ongea hivi nini, lakini sasa unajiuliza mtu hivi ni lazima kuongea Kiingereza?
Mi nadhani kinachoangaliwa ni confidence.
Watu mamisi kama Wareno, mamisi kama wa huko Spain, wa wapi ambao hawaongei Kiingereza kabisa na wanaingia katika mashindano, inakuwaje wale?
Lakini shida ipo aina
Mbona tunawaona mpaka kwenye Miss World wale?
nisikize basi babu. Kuna mataifa ambayo kiuchumi wako vizuri tayari. Unajua hivi vitu tunaviongea tu, lakini mwisho wa siku huwezi ukajifananisha wewe Miss ambaye huongei Kiingereza na huyo Miss wa Ureno. Mwangalie Miss wa Ureno nyuma yake. Yaani hao hata kama mtu anajikuta anaongea lugha yao, lakini ameshajitengenezewa.
Kwa sababu Ureno labda, kwa sababu labda Ureno wako juu kiuchumi, sisi kwa sababu tuko chini kiuchumi, kwa hiyo
Tusikatae hivi vitu vinategemeana. Huo ndo ukweli. Hivi vitu vinategemeana.
kwa sisi yani salama salama yetu Kiingereza. Yaani ongea Kiingereza ndio unaponea ponea humo.
Kweli.
Haya tuendelee.
Tunaenda kwa gazeti la Mtanzania ndo tunakamilisha leo kwenye upande wa michezo na burudani. Habari kubwa ni kuhusiana na Niyonzima aivusha siri, aivujisha siri, kumradhi, aivujisha siri ni habari ambayo isomea katika ukurasa wa 23. Ikiwa kama wewe mshabiki kujua kwa nini amevujisha siri na siri gani, ndio gazeti lako kujipatia habari kwa kina. Lakini Simba yaifungia kazi KMC ni habari ambayo isomea katika ukurasa wa 21 kupitia gazeti hili. Lakini kimataifa tunaona mtoto wa John Legend hapendi kupigwa picha, na habari hiyo isomea katika ukurasa wa 21. Tunarudi kwa watoto wetu, je, wanapenda kupigwa picha? Huo ndio muonekano wa gazeti hili.
Watu wa Tanzania. Watu wa Tanzania hawana noma na swala la picha. Unaambia tufanye hivi.
Huo ndio muonekano wa gazeti hili leo.
Ukimwambia tufanye hivi. Fanya hivi, yani anakwenda yani. Alafu sometime unajua hata usikumwambia. Yeye anakuangalia tu mama, sio wa Tanzania nyinyi si ndio zenu nyinyi. Kwa hiyo anakuwa anakuona. Baadaye tumwambie bana kabla tukupiga picha, unaona anaanza kuapply yale mapozi yale yale.
Zile mapozi yako. Okay, asante sana kwa walioungana nami kuanzia mwanzo mwisho katika usomaji na uchambuzi wa magazeti. Niko mimi ambaye nilikuwa nakusomea magazeti, lakini na mchambuzi wangu hapa pembeni.
Mimi kabla sijaaga, taarifa unayo?
Taarifa ipi?
Taarifa rasmi.
Ipi?
Mopao. Kofi Antoine Charles Olomide Mopao. Mopao. Tarehe 7 Machi Mlimani City pale.
Okay.
Tupigwe bonge moja show la kikurungu, yani show moja ya kikurungu, wakurungu wote mnakutana pale.
Wakulungu wote.
Hiyo chao. Chao nusu. Kiingilio kwanza.
Unless uje na mkulungwa.
Labda mkurungu anunue meza kwa sababu meza milioni 1. Mkurungu movie ndio inaanza hapo.
Picha linaanza.
Kwa hiyo mkurungu kama atanunua meza milioni 1, kutoka of course kuna vitu vingine pale, kwa labda ndio chawa chawa ni pale ndio mnaweza mkajivuta. Kama mkurungu lakini kaamua. Na naamini sikio chawa atakuwa hapo kwa sababu ni show ambayo wakurungu wenyewe ndio wanakutana, yani wakurungu kwa wakurungwa. Umeelewa, wale wanaoshikilia line zote hapa mjini.
Mi nitaenda kujua kwamba nani mkulungwa nani chao.
Au of course wewe utakuwa wewe mwanahabari na tukio uwepo pale. Umeelewa bwana?
Okay.
Otherwise sijui kama ungekuwepo.
Bana, tarehe 7 mwezi wa 3 March pale Mlimani City, Koffi Antoine Charles Olomide Mopao also bana atapiga show pale. Unaambiwa tiketi moja kwa mtu mmoja 100,000. Umeelewa bana? Lakini meza mlio.
Meza milioni 1. Okay.
Mlio ni milioni 1 mama. Chukua hiyo.
Haya.
Tukutana tena siku nyingine, mimi naitwa Babuu wa Kitaa Mkulungwa. Peace out.
Kayla Medy.